Leo ni siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ni siku ya Ijumaa kabla ya Pasaka, ambapo Wakristo wengi duniani wanaadhimisha kifo cha Yesu Kristo msalabani. Kufuatana na taarifa za Injili nne katika Biblia ya Kikristo, Yesu alisulubiwa siku kabla ya Sabato, yaani Ijumaa. Mahali pa kumsulubisha palikuwa kilima cha Golgotha kilichokuwepo wakati ule nje ya kuta za mji wa Yerusalemu. Kadri ya Injili ya Mtume Yohani, kesho yake ilikuwa Sabato na pia Pasaka ikafuata siku ya kufufuka, jambo lisilotokea kila mwaka. Siku hii haina tarehe thabiti katika kalenda ya kawaida, ili hali hutangulia Pasaka inafuata pia mabadiliko ya tarehe za Pasaka pamoja na mapokeo yaliyo tofauti kati ya Ukristo wa Magharibi kwa maana ya Wakatoliki na Wapentekosti wengi na Ukristo wa Mashariki kwa maana ya makanisa ya Kiorthodoksi na Wakatoliki wa Mashariki. Kuna tarehe mbili tofauti za Pasaka, na hivyo pia kila mwaka kuna tarehe mbili tofauti za Ijumaa Kuu. Katika liturujia ya makanisa, Ijumaa Kuu ni sehemu ya Juma Kuu linaloanza kwa adhimisho la Yesu kuingia mji huo akishangiliwa kama mfalme wa Wayahudi, yaani Masia au Kristo. Adhimisho hilo linafanyika mwanzoni mwa wiki, yaani Jumapili ya Matawi. Ijumaa Kuu pia ni sehemu ya siku tatu kuu za Pasaka zinazoadhimisha mateso na kifo chake siku ya Ijumaa, kulala kaburini Jumamosi na hatimaye kufufuka kwa utukufu siku ya Jumapili. Kwa ufupi, Yesu kuteswa, Yesu kuzikwa na Yesu kufufuka. Je, liturujia ni nini? Watu ambao si mara nyingi huenda kanisani wakati mwingine wanakabiliwa na dhana zisizojulikana. Kwa mfano, wengi wanavutiwa na liturujia na nini kinatokea. Kutoka kwa Kigiriki, neno hili linatafsiriwa kama sababu ya kawaida au huduma. Katika nyakati za kale huko Athens, dhana hii ilikuwa inaeleweka kama wajibu wa fedha ambayo watu matajiri walitoa kwa hiari na kisha kwa nguvu. Tangu karne ya pili ya zama zetu, neno liturujia lilianza kuitwa kipengele muhimu cha ibada. Siku kama leo saa 9 alasiri katika nyumba za ibada za Kristo, kimya hutanda, mishumaa huzimwa na kuashiria kuwa ni siku ya majonzi. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeipa thamani siku hii kwa kuitangaza kuwa siku ya mapumziko. Siku hii huadhimishwa kwa ibada inayoambatana na kusoma mistari ya Biblia inayoeleza undani wa matukio yaliyosababisha kusulubiwa kwa Yesu Kristo miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Hii ni siku ambayo inatajwa kuwa na maana kubwa katika imani ya Kikristo. Waumini wanaamini kwamba kusulubiwa na kufa kwa Yesu kumeleta ukombozi duniani kote. Ijumaa Kuu haithibitishwi tu na vitabu vya dini, bali hata machapisho ya kihistoria yanathibitisha juu ya kusulubiwa na kufa kwa Yesu, kuadhimishwa kwa ibada huku zikitawaliwa na mistari na nyimbo za maombolezo ya kufa kwa Yesu. Rangi za vitambaa vipambavyo kanisani huwa ni zile zinazoashiria maombolezo, hufanyika tangu asubuhi na inapofika saa 9, muda unaosadikiwa kuwa ndipo Yesu alikata roho. Makanisa hutawaliwa na kimya kiambatanacho na kuzima mishumaa ndani ya kanisa. Katika muda huo wengi hutafakari namna walivyokombolewa kwa damu ya Yesu. Makanisa mengi, vikundi mbalimbali kama vile watoto, vijana na wanawake hutumia siku hiyo kuonesha maigizo ya kusulubiwa na kufa kwake. Aidha, kipindi hiki watu wengi wamejiwekea utaratibu wa kufunga kila Ijumaa, wakati wengine hufunga siku 40 kabla ya Pasaka, siku hizo zikiitwa Kwaresma. Swala la kufunga linaloambatana kutenda yaliyo mema halina muda wala kikomo. Tutazame kusulubiwa kwa Yesu pale msalabani. Mambo yasiyo ya kawaida yanatokea wakati Yesu anakufa msalabani. Ilikuwa ni saa 9 katikati ya mchana. Giza lisilo la kawaida linatokea juu ya nchi yote mpaka saa 10 inafika, kisha baadaye kugeuka kuwa mchana. Haya yote yameandikwa katika kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 33, ambapo giza hilo lenye kuogopesha halikutokea kwa sababu mwezi uliingia katikati ya dunia na jua. Hilo linatokea wakati wa mwezi mpya, lakini huu ni wakati wa Pasaka, wakati mwezi wote ni wenye kuenea, na giza hilo linabakia kwa muda mrefu sana kuliko kufanya dakika fulani, kama vile inakuwa wakati mwezi unaingia katikati ya dunia na jua. Kwa hiyo ni Mungu ndiye alileta giza hilo. Hii ilionyesha wazi kuwa Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu. Wazia kuwa mambo hayo yalipaswa kuwa na matokeo gani juu ya wale ambao walikuwa wanamchekelea Yesu. Wakati wa kipindi hicho cha giza, wanawake wanne wanakaribia mti wa mateso. Wanawake hao ni mama wa Yesu, Salome, Maria Magdalena na Maria mama wa Mtume Yakobo mdogo. Mtume Yohana yuko pembeni ya mti wa mateso pamoja na mama wa Yesu alishikwa na huzuni kubwa. Maria anaona namna mtoto aliyemzaa na kumkuza anateseka sana kwenye mti wa mateso. Jambo hilo ni kama upanga mrefu wenye kuingizwa katika mwili wake. Haya yote yameandikwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 25 na ile Luka sura ya 2 mstari wa 35. Lakini hata kama Yesu anasikia maumivu makali sana, anahangaikia hali ya mama yake, anajikaza sana kugeuzia kichwa chake upande wa Yohana, na Yohana anamwambia hivi, mwanamke, ona mwana wako. Kisha anamgeukia Maria na kumwambia Yohana, ona mama yako. Haya yameandikwa kwenye Biblia kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 26 hadi wa 27. Yesu anafanya mipango ili mama yake achungwe na mtume ambaye anampenda sana. Wakati giza linakaribia kuisha, Yesu anasema hivi, ninasikia kiu. Kwa kufanya hivyo anatimiza maandiko ambayo yameandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 28 na Zaburi ya 22 mstari wa 15. Yesu anajisikia kuwa ni kama vile baba yake ameondoa ulinzi juu yake ili ushikamanifu wake ujaribiwe mpaka mwisho. Kristo anaita katika lugha ya Galilaya yenye kutokana na Kiaramu, anasema Eli Eli lama sabaktani, maana yake ni Mungu wangu, Mungu wangu, sababu gani umeniacha? Watu fulani wanasimama karibu yake, hawaelewi maneno yake, huku akisema nasikia anaita Eliya. Mmoja wao anakimbia, anatia sifongo katika divai chungu, anaitia kwenye mwisho wa utete na kumpatia Yesu anywe. Lakini wengine wanasema hivi, mumuache tuone kama Eliya atakuja kumshusha. Haya yameandikwa katika kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 34 hadi 36. Kisha Yesu analalamika huku akisema imetimizwa. Yohana 19 mstari wa 30 yameandikwa hayo. Ndiyo, ametimiza maandiko yote ambayo baba yake ambaye ni Mungu alimtuma afanye hapa duniani. Mwishowe Yesu anasema, Baba, ninaweka roho yangu katika mikono yako. Luka sura 23 mstari wa 46 utayakuta hayo. Kwa hiyo Yesu anaita uzima wake katika mikono ya Yehova, na iko hakika kuwa Mungu atamrudishia uzima huo. Yesu anamtegemea kabisa Mungu, anainamisha kichwa chake na anakata roho. Wakati huo tetemeko kubwa la nchi linatokea, linapasua miamba, tetemeko hilo likiwa na nguvu sana mpaka makaburi yaliyokuwa nje ya Yerusalemu yanafunguka na maiti za watu waliokufa zinatoka nje. Wapita njia wanaona maiti hizo, wanaingia katika mji mtakatifu na kusimulia mambo ambayo wametoka kujionea. Yameandikwa katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 11 na sura 27 mstari wa 51 hadi 53. Wakati Yesu anakufa, pazia ndefu na yenye kuwa na uzito sana yenye kutenganisha mahali patakatifu na patakatifu zaidi inapasuka katika vipande viwili kutoka juu mpaka chini. Matukio hayo yenye kushangaza yanaonyesha hasira ya Mungu juu ya wale waliomuua mwana wake, na yanamaanisha kuwa njia za kwenda mahali patakatifu zaidi, ni kusema mbinguni, inakuwa sasa wazi. Waebrania sura ya 9 mstari wa 2 na mstari wa 3 na sura ya 10 mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Kwa kweli watu wanaogopa sana. Mkuu wa jeshi ambaye anasimamia kuuawa kwa Yesu Kristo anasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Yameandikwa katika Marko sura ya 15 mstari wa 39. Watu wengine waliona matukio hayo yenye kushangaza wanarudia majumbani kwao wakijipigapiga kwenye vifua vyao ili kuonesha huzuni yao. Yameandikwa katika kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 48. Kati ya wale wenye kuangalia kwa mbali ni wanafunzi wake ambao walikuwa wanasafiri pamoja na Yesu kwa wakati fulani. Wao pia wanaguswa sana na matukio hayo makubwa sana. Hatimaye Yesu anazikwa, lakini cha kushangaza, baada ya siku tatu kutimia anafufuka, ambayo ndio siku ya Pasaka. Hatimaye Yesu anawaaga na kuambia, ipo siku nitarudi tena kuwakomboa watu walio hai na waliokufa. Siku hii ya Ijumaa Kuu Wakristo wengi hutumia kutokula nyama. Wafahamu kwa nini? Sikukuu ya Pasaka ambayo inajumuisha siku ya Ijumaa Kuu kimsingi inatokana na agizo lililopewa Israeli. Ilikuwa kumbukumbu kwao ya jinsi Mungu alivyowatoa Misri kwa mkono wenye nguvu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa kwanza, ikisema kuwa utuze mwezi wa Abibu kamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana. Leo Aprili 2, 2021 ni siku ya Ya Ijumaa Kuu, siku ambayo Kristo duniani kote wanaadhimisha kumbukumbu ya mateso na kifo cha Yesu Kristo msalabani. Kanisa katika moja ya amri zake naimiza waumini hususani wa Katoliki kutokula nyama katika siku hii. Hata hivyo, wapo baadhi ya watu wanaoamini kuwa ni lazima kuacha nyama katika siku hii, huku kwa Katoliki kutokula nyama siku ya Ijumaa Kuu ni sheria ya kanisa na iliwekwa ili kuipa uzito siku hii, na inaelezwa kwa sababu nyama imekaa kama chakula cha anasa au starehe zaidi, na hivyo siku hii tunakumbushwa kutokufanya starehe zozote. Kumbuka toka zamani hizo siku kama hizi Wayahudi walikuwa wanakula mboga chungu kuelekea siku hizi za mwisho kabla ya Pasaka. Hivyo huenda sheria hii imewekwa kula nyama siku ya Ijumaa Kuu sio shida, kwani ambao hawali wanajua ni maagizo ya kanisa wala si ya Mungu. Kwa hiyo wale walioambiwa kwa mjibu wa imani zao wasile itakuwa kosa kama wakila. Tuikumbuke siku hii ya Ijumaa Kuu, tukumbuke mateso ya Bwana Yesu Kristo ambaye atafufuka siku ya Jumapili. Bwana awe nawe, Mungu akuongoze siku hii ya Ijumaa Kuu ikawe njema kwako. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Uhondo TV. Hapa Uhondo TV.